Fanya maajabu mengi huko nyuma. Kama tunakumbuka tukio lile la kule Hiroshima tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1945, lilirushwa bomu moja huko maeneo ya Hiroshima, na ile bomu liliporushwa huko lilianguka karibu na kanisa, na katika maeneo yale kulikuwa na Wajesuiti 8 ambao wao walikufa watu wengi wa kutosha, lakini wao walibaki salama, na hata lile kanisa waliokuwa wako pale lilibaki salama. Na walipoulizwa sababu ni nini, wao walijibu kwamba walikuwa wanasali rozari wakiomba ulinzi wa Mama Maria wakati wote. Kumbe zipo shuhuda nyingi hata ndani ya sisi ambao tupo hapa tunasali hii misa takatifu, tumeshawahi kushuhudia juu ya rozari takatifu. Kumbe tunaalikwa kwamba sisi tunapohitimisha ziara hii ya Mama Maria katika jumuiya au na kanda zetu, tunaalikwa tuwe tunasali rozari takatifu kwa imani. Tupo katika ulimwengu ambao una changamoto, una magumu mengi sana ambayo sisi wenyewe kwa uwezo wetu hatuwezi kutoka. Hatuwezi kutoka. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba mtu ambaye asali hizi sala, ile rozari au sala nyingine zote, akawa mkavu katika maisha ya sala, ile dryness in prayer, yani mambo ya kusali ile asali, sisi maisha yetu mengine, kwa sababu kama usali wa Mungu muamini katika Mungu, utaona tunaongezea tu mavitambi, lakini wanakuwa wana miili mizuri, lakini roho zao hazina umungu ndani yao, kwa sababu hamna kitu ambacho kinawaimarisha. Kumbe na sisi tusali rozari kama familia. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba sasa tusimame tutoe maombi yetu. Ndugu wapendwa, leo tunapohitimisha ziara ya Bikira Maria katika jumuiya yetu, Mama wa Kristo kiumbe kiteule, tuombe.
Utupe moyo wa mapendo kama mama yetu Bikira Maria, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utuepushe na dhambi za kujitenga nawe kama ulivyomkinga Bikira Maria na dhambi ya asili, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria aliye salama ya wagonjwa, wasalimishe wagonjwa wa mwili na wa roho, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa sala za Bikira Maria kimbilio la wakosefu, wahurumie wakosefu wanaokukimbilia, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa msaada wa Bikira Maria aliye msaada wa Wakristo, wasaidie waumini wote, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Mama Maria Malkia wa Amani, uyajalie mataifa yote amani na raha, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Mama Maria aliye malkia wa ulimwengu, utuopoe na matetemeko ya nchi, mafuriko na majanga yote, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utupokee kwako mbinguni, ili tufurahi nawe na watakatifu wote, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Baba wa mbinguni, twakushukuru kwa sababu ya mama wa Kristo, ni mama yetu pia. Kwa ajili yake utulinde kwa mapendo ya kibaba, tupate kukupendeza kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wokovu kwa nguvu ya dhabihu hii. Tuwake moto wa mapendo ya Bikira Maria mama wa Kanisa, na tustahili kushiriki pamoja naye zaidi na zaidi katika kazi ya ukombozi kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutukuza kwa shangwe ipasayo katika adhimisho kwa heshima ya Bikira Maria. Yeye alipokea neno wako kwa moyo usio na doa, akastahili kumchukua mimba akiwa bikira, na kwa kumzaa Muumba alilelea kanisa katika mwanzo wake. Kwenye msalaba alipokea agano la upendo wa Mungu na akawapokea watu wote waliojaliwa uzima wa mbinguni kwa kifo chake Kristo kuwa wanawe. Wakati mitume walipokuwa wakimngoja Roho uliyewaidia, aliunganisha sala zake na sala zao, akawa mfano wa kanisa linalosali. Baada ya kupalizwa kwenye utukufu wa mbinguni, anaendelea kulisindikiza kanisa lako lililo bado safarini, kama mama anavyompenda mwanaye. Kwa wema wake analilinda kanisa katika safari ya kwenda nyumbani mpaka siku ile tukufu ya Bwana itakapotimia. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya watakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi na wasaidizi wake Henry Mchamungu na Stefano Musomba, maaskofu na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako John William Enrika Paul Kivunja na Salvatori Mulokozi ulioita kwako kutoka dunia hii. Wajalie liwalo cha kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na Mtakatifu Benedikto Abate msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya Mungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe samehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na amani.
Tujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Yesu alipokuwa ametundikwa msalabani, alimwambia mwanafunzi aliyempenda, "Tazama mama yako." Tuombe. Ee Bwana, tumepokea mana ya wokovu na uzima. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili kwa msaada wa Maria Bikira na Mama, kanisa lako liyafundishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili na lienee duniani kote kwa kumiminiwa Roho wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za jioni.
Nzuri.
Basi naomba tuketi.
Tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024 hadi tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kanda ya Mtakatifu Pius wa 10 Papa ina jumuiya 6. Jumuiya ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta ina kaya 22. Jumuiya ya Bikira Maria Mama Rozari Takatifu ina kaya 18. Watakatifu Joakimu na Ana ina kaya 18. Jumuiya ya Mtakatifu Maria Magdalena ina kaya 12. Jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei ina kaya 20. Jumuiya ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda ina kaya 22. Mzunguko katika jumuiya zetu. Jumuiya ya Mtakatifu Mama Teresa katika kaya 22 imetembelea kaya 19, wanakaya kaya 3 hawakuwepo na jumla ya matoleo tulipata shilingi 60,000. Jumuiya ya Bikira Maria wa Rozari Takatifu katika kaya 18, kaya zilizotembelewa ni 14, kaya ambazo hawakuwepo ni kaya 4 na jumla ya matoleo ni shilingi 20,000. Jumuiya ya Watakatifu Joakimu na Ana katika kaya 18, kaya zilizotembelewa na mama ni kaya 13, kaya 5 hawakuwepo na jumla ya matoleo ni shilingi 24,000. Jumuiya ya Mtakatifu Maria Magdalena katika kaya 12, wao wametembelea kaya 2, kaya 10 hawakuwepo na jumla ya matoleo ni shilingi 3,500. Jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei kaya 20, kaya zilizotembelewa ni 18, kaya 2 hawakuwepo, matoleo ni shilingi 36,000. Jumuiya ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda kaya 22, kaya zilizotembelewa ni kaya 20, kaya 2 hawakuwepo, matoleo zilipatikana 50,000. Jumla ya kaya katika kanda ya Mtakatifu Pius wa 10 ni 112. Hawakuwepo katika kaya zao wakati wa matembezi ya sanamu ya Mama Maria. Jumla yao ni kaya hizo 26. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na afya njema kwa wanakanda wa Mtakatifu Pius wa 10 Papa kwa kutulinda na kutuongoza kumaliza mzunguko wetu na Mama Maria. Pili, tunawashukuru viongozi wa jumuiya zote kwa moyo wa upendo na majitoleo katika jumuiya zao, kwa ushirikiano mzuri na viongozi wa kanda, hasa katika matembezi ya sanamu ya Mama Bikira Maria katika kaya zetu. Tatu, tunakushukuru sana Baba Paroko kwa namna ya pekee kwa siku ya leo kwa adhimisho la misa takatifu, hasa wanakanda wa Mtakatifu Pius wa 10 Papa tunapoikabidhi sanamu ya Mama Bikira Maria.
Tunazidi kukuombea afya njema ya roho na mwili siku zote, na Mwenyezi Mungu akulinde na kukuongoza katika utume wako, na Mama Bikira Maria awe mwombezi siku zote. Tunakutakia utume mwema Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Jumla ya matoleo katika kanda yetu tumepata shilingi 193,500. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Basi nitaomba tuwapigie makofi viongozi wa kanda wa Kristo wa Kumi. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo mmeratibu zoezi hili. Mungu awabariki na kuwaimarisha katika utume wenu. Basi mwisho ningependa kukaribisha viongozi wawili wa ngazi ya parokia kwa ajili ya neno. Karibuni, tukianza na mwenyekiti wa liturujia.
Tumsifu Yesu. Nakushukuru kwa mafundisho yako. Tumeweza kumjua vizuri Mama Bikira Maria, tumeweza kujua maana ya Rozari Takatifu. Baba, tunakushukuru sana. Nawashukuru pia waumini wenzangu, lakini mmetuona kuwa tunastahili kushiriki Maria Marathon. Tunawashukuru sana. Kama kuna mapungufu yoyote tusameane, lakini bado msituchoke. Tunawakaribisha tena kwa mwakani, tutashirikiana vizuri pamoja na nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, nakushukuru sana kwa kuadhimisha misa ya siku ya leo. Naadhimisha misa na kutoa heshima zote ambazo zinastahili kwa mama yetu, Mama Bikira ambaye tunamtegemea. Tunashukuru sana kwa kushirikiana nasi, kuwasiliana vizuri na mpaka kufikia siku ya leo umekuja.
Pili, kumshukuru Baba Paroko, kamati tendaji kwa kuturuhusu kuja kufanya kampeni na nyie. Asanteni kwa ushirikiano mliotuonyesha. Mama azidi kuwabariki, akawaongezee pale mlipopungukiwa. Pia tunamshukuru Baba kwa mafundisho mazuri aliyotufundisha kuhusu rozari. Tusali rozari, alipo mama na sisi tuwepo. Kama chombo cha Radio Maria tunasema asante, asante kwa kutukaribisha, na tunatamani muendelee kutukaribisha na tuendelee kuifikisha Injili mahali ambako haijafika. Radio Maria, Radio Maria. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu. Tumejifunza mambo mengi sana tangu kipindi hiki kimeanza, tangu ziara hii imeanza. Nakumbuka ziara yangu ya kwanza wakati naanza, nilipokuwa nikiwauliza baadhi ya watu maswali kuhusu Mama Bikira Maria na mengine yamebaki kichwani mwetu hatujaandika. Tusiishie kukaa nayo tu sisi, ili injili isonge mbele, tuwafikishie na wale ambao hawajafahamu hayo ambayo sisi tumefundishwa na tumeyafahamu. Kumbe nawaomba yale yote ambayo tumefundishana tangu siku za kwanza katika zile kufika mbinguni, tuyajue mafundisho ya Mungu, tuyapende na tuweze kuyaishi hayo. Kumbe kuyaishi isiishie kipindi hiki kwamba sasa hivi kipindi tunafunga kipindi cha huu mwezi wa Mama Bikira Maria, japokuwa ni mwezi wa tano ndio ulikuwa mwezi wake, lakini sisi ziara tumefika hadi mwezi huu. Haimaanishi kwamba baada ya hapa sasa tulale tusubiri tena mwakani ndio tupo tuanze kukumbushana kwamba hivi mafungo ya furaha yana nini ndani yake, kuna vitu gani hata kushtua.
Unajua leo ni siku fulani, leo Ijumaa tunasali matendo haya ya uchungu, tendo la kwanza ni hili hapa. Yaani unakuwa unafahamu kwa kichwa. Yaani hautumii tena, hauanzi kukumbuka au kwa utafute kitabu kiko wapi. Kumbe ninawaomba haya ambayo tumefundishana na yale yote ambayo tumeelekezana katika ziara hii ya mama yetu Bikira Maria, tuendelee ili basi Injili ya Kristo ifike kwa wote na wote tuokoke au tuongoke kuishi kadiri ya Mungu, kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana wote mliohudhuria adhimisho hili la misa takatifu, hasa wanakanda Piusi ya 10. Hivyo viongozi wa kanda, kama ambavyo tuliwakabidhi sanamu hiyo ya mama, atawajalia yale yote ambayo mlimuomba, na imani hiyo tuendelee kumuomba zaidi kwa ajili ya ustawi wa parokia yetu. Asanteni sana. Kuungamisha wale watakaopokea kumbe saa 9:30 naomba muwe mmefika, sio ndo mnatoka nyumbani. Kwa hiyo jitahidini saa 9:30, sisi tutakuwa waaminifu, tutaanza maungamo saa 9:30. Naomba kumbe kama una mtoto wako au naye mwenyewe anataka kuungama, saa 9:30 uwe umeshafika parokiani, unajiandaa kwa ajili ya maungamo. Ninawatakia jioni njema na maombezi ya Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, sasa mnatumwa kwenda kuishi Injili.